Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Machi 14 ya mwaka wa 2025. Katika mwaka huu tunajifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu Juu. Mwezi huu wa tatu, mada yetu kiongozi nasema Mwinue Yesu Juu kama mwana wa Adamu. Na hii ni Machi 14 ambayo tutaenda kujifunza somo zuri kabisa linalosema daima yupo karibu. Hebu tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunaomba neema yako idumu kuwa pamoja nasi, ukatusamehe dhambi zetu, ukatupatie haja zetu za mioyo yetu. Nasi tunakuja kwako tukiomba, maana tunaamini aombaye kwako yeye hupewa. Sawasawa na imani ya kila mmoja wetu ukatujibu haja zetu, na pale tunapopungukiwa imani, Bwana tuongezee imani. Mada hii tutakayojifunza siku ya leo, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie tuielewe na tukaitumia katika maisha yetu. Kabariki shughuli zetu mbalimbali, bariki kazi za mikono yetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema daima yupo karibu. Mathayo sura ya 9 aya 6 inasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako. Akiwa na matumaini mapya, mgonjwa anamtazama Yesu. Uso wake, sauti yake ni tofauti na zingine zote. Upendo na nguvu zinaonekana kutoka kwa uwepo wake mwenyewe. Imani ya kiwete inashikilia neno la Kristo. Bila shaka anajitolea kumtii, na anapofanya hivyo, mwili wake wote unaitikia. Kila neva na misuli inajaa maisha mapya, na kitendo chenye afya kinaijia miguu yake iliyopooza. Akiruka kwa miguu yake, anatembea kwa hatua thabiti na huru, akimsifu Mungu na kufurahia nguvu mpya aliyoipata. Kwa kutenda kulingana na neno la Kristo alikamilishwa. Kutokana na dhambi tumetengwa mbali na uzima wa Mungu. Roho zetu zimepooza. Kwa uwezo wetu wenyewe hatuwezi kuishi maisha matakatifu kama vile yule mtu asiyejiweza ambavyo hakuwa na uwezo wa kutembea. Wengi wanatambua hali yao ya kutokuwa na uwezo. Wanatamani maisha ya kiroho yatakayowaleta katika maelewano na Mungu, na wanajitahidi kuyapata, lakini ni bure. Kwa kukata tamaa wanalia, ole wangu maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Warumi sura ile ya 7 aya 24. Hebu hawa wanaokata tamaa na kuhangaika watazame juu. Mwokozi anainamia kile alichokinunua kwa damu yake, huku akisema kwa upole na huruma isiyoweza kuelezeka, je, wataka kuponywa? Anakuita upige hatua kwa afya na amani. Usisubiri kuhisi kuwa umeponywa. Amini neno la Mwokozi. Weka mapenzi yako upande wa Kristo. Tamani kumtumikia, na kwa kutenda kulingana na neno lake utaweza kupokea nguvu. Bila kujali mazoea mabaya, shauku kuu ambayo kwa kuendelea nayo inashikilia roho na mwili, Kristo anao uwezo na anatamani kuokoa. Atatoa maisha kwa roho ambayo ni wafu kwa sababu ya makosa. Waefeso sura ya 2 aya 1. Wakati majaribu yanapokukabili, wakati fadhaa na shida zinapokuzunguka, wakati ukiwa umekata tamaa na kukata tamaa, uko tayari kuanguka katika kukata tamaa, angalia kwa Yesu, na giza linalokuzunguka litapondwa na mwangaza wa kuwepo kwake. Wakati dhambi inavyopigana kwa udhibiti wa roho yako na kuweka mzigo kwa dhamiri, angalia kwa Mwokozi. Neema yake inatosha kushinda dhambi. Moyo wako wa shukrani ukitetemeka kwa kutokuwa na uhakika, umgeukie. Shikilia tumaini lililo mbele yako. Kristo anasubiri kukuingiza katika familia yake. Nguvu yake itasaidia udhaifu wako, atakuongoza hatua kwa hatua.
Weka mkono wako kwa mkono wake na acha Yesu akuelekeze. Kama usijisikie kuwa Kristo yuko mbali, yuko karibu kila wakati. Uwepo wake wa upendo unakuzunguka. Mtafute kama mtu anayetamani kupatwa na yeye. Anatamani sio tu uguse mavazi yake, bali utembee na yeye katika mawasiliano ya kudumu. The Ministry of Healing, ukurasa wa 84 na 85. Hii ni Machi 14, mada ikisema daima yupo karibu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema yake idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.